Kwa majina naitwa Jackson Charles Masesa, ni mfanyabiashara wa wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Mimi kwa ukweli napenda sana kuifuatilia Mkoi TV Online, maana inanifundisha sana mambo mengi tunajifunza kupitia Mkoi TV, na ina simulizi zake nzuri na inafundisha sana kwa ukweli kuifuatilia. Na kushauri tuna wewe endelea kuifuatilia TV Mkoi ili ujifunze zaidi kupitia Mkoi TV. Asante sana, usisahau kusubscribe na kucomment.
Mkoi TV.
Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa EFM Media na Mkoi TV kwa kuniwezesha kufika mahala hapa na kuelezea historia yangu ya maisha yangu, na lakini pia kuna jambo ambalo ningependa ni share na wananchi wa Tanzania wenzangu kwa yale niliyoyapitia. Kitendo cha familia yangu kuweza kutangaza msiba na kujiandalia mpaka jeneza wakati nikiwa hai. Kabla sijaendelea na story, ningependa watu mnifahamu. Kwa majina naitwa Timothy Nyembela, ni mwenyeji wa kijiji cha Lupeta, wilaya ya Mpwapwa, mkoani Dodoma. Mimi ni wa mwisho katika familia ya watoto wanne. Wa kwanza ni kaka yetu mkubwa, lakini anafuatiwa na dada yetu. Akitoka dada anakuja kaka mwingine. Mimi ni wa mwisho kabisa katika familia ya watoto wanne. Katika familia yetu baba yetu amebahatika kuwa na mifugo, ni wafugaji kama vile watu wanavyofahamu. Mkoa wa Dodoma ni watu wafugaji pamoja na wakulima. Sisi ni wafugaji wa ng'ombe. Baba yetu alikuwa amebahatika kuwa na ng'ombe wengi. Babangu alikuwa na mifugo na alikuwa ni tajiri, na pia kwa wale watu wa Dodoma wanafahamu kwamba ukitaja neno Mgoli Ng'ombe, basi huyo ndio alikuwa baba yangu, ni tajiri wa mifugo, alikuwa yuko vizuri kwenye masuala ya ufugaji, alikuwa yuko ana utajiri mkubwa tu kwa ajili yani maendeleo yetu na shughuli zetu zilikuwa mambo ya ng'ombe. Hatuwezi kwenda shule, hela ya ada, hela ya nini, yani ya kula, sisi tulikuwa tunategemea ng'ombe, maana kulikuwa na maziwa ya kutosha, tunauza maziwa ya kutosha, lakini pia tulikuwa nyama, watu wananufaika na nyama, tulikuwa tunauza ng'ombe. Kwa hiyo sisi kiujumla tulikuwa tumenufaika sana na masuala ya ufugaji wa ng'ombe. Kwa kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma, nilibahatika kwenda shule darasa la kwanza mpaka ndugu zangu, kwa sababu walikuwa wamenitangulia, wao walikuwa wamemaliza elimu zao, lakini kwangu mimi nilikuwa bado ni mdogo, kwa hiyo nilikuwa nasoma kuanzia la kwanza mpaka la pili. Sasa nilipofika darasa la pili pale changamoto ndo zikaanza kuingia, maana pale baba kiukweli alikuwa ni mzee kiukweli, kwa umri wake ulikuwa umesonga mbele, alikuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo hakuweza kuhimili tena mikiki mikiki ya maisha, lakini mwisho wa siku umauti ukawa umemchukua. Baada ya hapo baba baada ya kufariki, mabadiliko yakaanza. Kiukweli familia ile iliendeshwa na kaka mkubwa, maana yeye ndio alikuwa tegemezi wa pale. Mama hakuwa na sauti kwa sababu naye pia alikuwa ni mtu mzima. Basi tukawa tunaendelea na maisha, lakini mwisho wa siku nikawa naona kabisa kwamba kuna mtawanyiko mkubwa ulikuwepo pale. Dada yangu yeye alibahatika kuolewa kabla ya baba kufariki, kwa hiyo hakuweza kukuwepo pale nyumbani, aliolewa huko Dar es Salaam. Kaka yangu ambaye baada ya kutoka yeye ndo mimi, naye alikuwa tu na majukumu yake ya hapa na pale, alihamia kijiji cha pili, akawa anaendelea na maisha yake pale. Tulibahatika kukaa na kaka mkubwa ambaye ni wa kwanza, lakini maisha yakawa zidi kuwa magumu kwa upande wangu, kwa maana mimi ndio nililazimika sasa kusimamia ile mifugo kwa upande wa waangalizi wale wanaochunga. Baadaye ikafikia hatua wakawa sasa wale ng'ombe wakaingiwa na tamaa, yani wale kaka zangu wakaingiwa na tamaa ya kuona kwamba kama ni hivi basi kila mtu afe na chake, maana ilionekana kwamba kaka yangu kama ananufaika zaidi na ile mifugo. Basi wakaanza kugawana wale ng'ombe.
Kila mtu akawa na wakwake. Mwisho wa siku na mimi nikawa nimepewa tu sehemu ya ng'ombe, lakini kutokana na umri wangu ni mdogo, lakini sikuweza kusimamia kwa umakini, kwa maana umri ulikuwa ni mdogo. Wenzangu walipewa kwa sababu wao ni wakubwa, basi waliweza kumiliki rasilimali kubwa. Mimi nilipewa tu ng'ombe wa ngapi? Nafikiri ng'ombe walikuwa 7. Ndio niliambiwa kwamba hawa ni mali yako, utawasimamia mwenyewe. Sisi hatuwezi kusimamia nani mali ambayo ya mtu ambaye yupo anajielewa. Ingawa mimi nilikuwa kipindi hicho sijielewi kutokana na umri wangu. Basi hali ikawa kwangu mimi kidogo ikaanza kubadilika, maana nikaona kwamba hii sasa huyu kaka badala ya kuniongoza vizuri kielimu, badala ya kunisimamia kielimu, ameingiwa na tamaa pamoja na hawa wengine, nani kaka zangu wengine na dada zangu, naye akawa yeye hana msaada wowote kwa sababu alikuwa ameshaolewa nani wapi mjini. Mimi pale nikawa sina mwelekeo. Basi baada ya hapo usimamizi wangu haukuwa mzuri kwa sababu umri wangu haukuwa ule wa kuwa na uzingativu. Ikabidi niwe busy sana, maana wale ng'ombe 7 nilioachiwa ilibidi ndio wale waweze kunilisha na kunivisha huku nikiwa nasoma. Baada ya hapo mimi kukabidhiwa ile mifugo, baada ya kuonekana kwamba kila mtu afe na chake au ajitawale mwenyewe, maana kaka yangu ndo kama vile ameshachukua kiasi kikubwa cha mifugo akawa anakimiliki yeye. Yule dadangu kaolewa, lakini pia akawa ng'ombe wake amemwachia nani mjomba pale, akawa anawahudumia sehemu nyingine. Yule kaka mwingine ambaye yupo kijiji cha jirani ilibidi awachukue wale ng'ombe akaondoka nao sehemu nyingine, na baadhi ya malimali pale kugaiwa. Mimi nikawa nimepewa ng'ombe 7 kwa sababu mimi ni mdogo. Basi nikalizika na maamuzi yao, kwa maana sikuwa tena na uwezo wa kufanya lolote, kwa sababu ni kaka wameamua kufanya hivyo na hakuna mtetezi yoyote. Mama alikuwa tena tayari umri umekwenda. Mimi hali yangu pale kimaisha nikawa naiendesha kwa kutumia mifugo, maana wale wote walibadilika kiukweli, hawakunitizama tena mimi. Kadiri siku zinavyokwenda huduma kwangu ilipungua. Nikawa najishughulisha kwamba naenda shule, nikirudi niende nikachunge ng'ombe zangu wale 7, basi nikamue maziwa jioni niweze kuuza. Hali ilikwenda hivyo, hali ilikwenda, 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 mwisho wa siku hali mimi ikawa masomo kimasomo nikawa nashuka shuleni, nikawa sina mwelekeo kwa sababu yote hayo yalichangia kwamba mimi umri wangu haukuwa ule wa kujiongoza vizuri. Lakini baada ya hapo nikaona kwamba sawa, mimi hakuna cha kufanya kwa sababu tayari hapa mwelekeo familia ishapoteza dira mwelekeo. Nikawa naendelea na maisha hayo hayo mbele huko, ikanibidi niache hata shule, nikawa niko busy na kuchunga. Sasa nakumbuka kuna kipindi fulani ambacho kilichonitokea ambacho kilizidi kunibadilisha zaidi maisha. Sitokisahau hicho kipindi. Kuna siku nilikwenda kuchunga mifugo mbali na pale nyumbani, maana ilikuwa kipindi cha kiangazi, ilibidi tutoke mbali zaidi ya pale, maana kufuata malisho. Kwa wale wanaochunga nadhani wanafahamu, wale ambao wanaomiliki mifugo au waliokuwa wametoka kijijini wanafahamu hilo. Kutokana na kimazingira ilibidi mimi na mifugo yangu nihame kutoka Lupeta kwenda Godegode. Kwa wale ambao wafugaji wa Dodoma au wakazi wa Dodoma wanafahamu eneo la Godegode jinsi lilivyo. Kwa hiyo kule niliweza kuhamia kule kwa ajili ya kulisha mifugo yangu ili kukidhi mahitaji yangu ya kifedha, maana kama unavyofahamu ndugu msikilizaji kwamba dunia hii inaendeshwa na fedha, ili ule inatakiwa uwe na hela. Kwa hiyo mimi ili kuboresha mifugo yangu ili wazidi kukua, ilitakiwa mimi nihangaikie, maana kila mtu pale sasa pale nyumbani anahangaika na kitu chake. Mimi niliweza kufika huko Godegode, nikaweza kuchunga huko, nilihamia huko. Lakini kwa siku moja hiyo kwangu mimi ilikuwa ni siku ya majonzi sana, maana kulikuwa na kundi kubwa la Wamasai walikuja na wao na mifugo yao wakawa wanachunga. Sasa Wamasai wakitaka kukuibia ng'ombe, wanachokiamua, kwa sababu wao wana makundi makubwa ya ng'ombe, unakuta mtu mmoja anamiliki ng'ombe 200, 300.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuwasakizia wale ng'ombe wake akawachanganya na wakwako. Sasa kwa sababu ng'ombe wanafanana, basi walinichanganyia. Mwisho wa siku mimi katika ile kupangua kwamba wana ng'ombe wangu wako wapi na wako wako wapi, ikaonekana pale wakawa wameniibia. Hata kama yani niliweza kuwajua kwamba hawa ng'ombe huyu na huyu na huyu ni wa kwangu, lakini wao waliamaki wakasema kwamba bwana kijana, wewe hapa una ng'ombe watatu tu, sio saba. Ng'ombe watatu hawa hapa. Sasa ukileta vitu vya ajabu tuna uwezo wa kukufanyia kitu kibaya na katika maisha yako. Waliweza kuni arrest, yani kunishupalia kiasi kwamba mimi nikashindwa jinsi ya kufanya, kwa kutokana nilikuwa mdogo na wao walikuwa kama vile unavyowafahamu Wamasai wanatembea na silaha. Sikuweza kufanya lolote, maana waliweza kunitisha kwa vitisho, kwa silaha kwamba ninawaibia. Yani badala ya wao wananiibia mimi, lakini ikaonekana mimi ninawaibia wao ng'ombe zao. Basi ikabidi tu nikubali kishingo upande, kila nikijaribu kuwashtakia wale waliokuwa majirani, lakini hakukuwa na upande, hakukuwa na mtu yoyote wa kuweza kunipa msaada kwa wale ambao wachungaji wenzangu wa karibu, ukiacha na Wamasai. Basi ikabidi mimi nikubali tu matokeo kishingo upande, nikawa niko nao hao ng'ombe watatu. Baada ya hapo, baada ya kunitokea tukio hilo ambalo liliniumiza sana, lilinifadhaisha sana, na niliona kwamba sasa hapa mimi mbona dunia hii inaanza sasa kunigeukia, kwa maana kaka zangu ndo kama hivyo wamenifanya nijitegemee nikiwa na umri mdogo, lakini pia na hao walionidhulumu ng'ombe wangu wameshachukuliwa ng'ombe wanne. Imeonekana kwamba mimi wale ng'ombe sio wa kwangu, ni wa kwao, na wakati nikijua kabisa wale ng'ombe na kutwa mzima nashinda nao, na toka kipindi hicho mpaka sasa hivi niko nao na wajua kabisa kwa rangi na alama na nazijua kabisa, lakini waliweza kunishupalia na kunikaripia na kunitishia kwamba hawa ng'ombe sio wa kwangu bali ni wa kwao, na mimi kuniita mwizi na kutishia kuniua. Nikaona hapa mimi sina la kufanya kwa umri wangu ulivyokuwa mdogo na wao jinsi walivyo na wanamiliki silaha, kiukweli wanaogopesha, kwa sababu kundi la Wamasai au Wamasai ambao waliokuwa ni wezi wa mifugo wanaogopeka na jamii ya wafugaji ambao wao sio Wamasai, kwa sababu kuna matukio mengi mengi tu tunasikia kwamba walikupo wanafanya vitendo vya hata vya kuwazuru watu, ikiwezekana hata kuwaua, kwa maana watakapoonekana kwamba wanaibiwa ng'ombe wao au wao wanaweza wakaiba, lakini wao huwezi kuwafanya chochote. Basi ilibidi mimi nirudi zangu nyumbani kwa unyonge na ng'ombe zangu watatu. Nikaona ngoja tu sehemu hii hainifai, bora nirudi zangu Rupeta. Baada ya kufika nyumbani Rupeta, maisha yakawa yameendelea, lakini mwisho wa siku ng'ombe wangu mmoja akawa mgonjwa, anaumwa. Basi nimeendelea kumuuguza hivyo hivyo bila kuwa na msaada wowote. Nikawa naishi maisha magumu pale nyumbani, kwa maana kwamba hapakuwa na msaada wowote. Kaka akawa yuko bize na biashara zake za ng'ombe, yuko bize na mambo yake. Mimi pale sina msimamizi yoyote pia, yani pale pakawa kama pamepandikizwa sumu, kwa sababu hata watoto wa kaka nao akawa hawanijali, shemeji yangu pia akawa hawanijali. Yani kama nimerudi mtu ambaye yani naonekana kabisa kwamba kama nilikuwa nimekimbia familia, na wakati kumbe lengo langu na madhumuni yangu ni kwamba nimeenda kule Godegode, lengo na madhumuni kuweza kupata ustawi wa mifugo yangu, maana mifugo yangu pale ndio ilikuwa ndio tumaini langu la kila kitu. Sikuwa na lolote la kufanya, kwa maana tayari nimezaliwa nimeikuta mifugo mpaka pale mpaka sasa hivi, yani mpaka kipindi kile, maana yake mifugo mimi kwangu mimi ndio ilikuwa ni tumaini langu. Basi nikarudi zangu nilivyo. Baada ya kurudi nyumbani pale, maisha yakawa yanaendelea kama kawaida, kuchunga ng'ombe zangu watatu kama kawaida. Iliniathiri sana na iliniumiza sana. Basi mwisho wa siku yule ng'ombe akawa amefariki, nikawa nimebakiwa na ng'ombe wawili. Ng'ombe wawili wale, kiukweli hali yangu ikawa ikazidi kudidimia, maana wale waliochukuliwa walikuwa ng'ombe jike, wale nikawa nimebakiwa na ng'ombe dume tu pale. Nikaona hapa sasa mimi nafanya nini? Sina cha kufanya. Mimi mwenyewe pia na hali yangu ya kiafya ikawa haiko vizuri, kutokana na kwamba sina Sina kitu chochote cha kutumaini, na hata afya yangu ikawa haiko vizuri, hata kula nikawa sili, mawazo mengi. Basi mwisho wa siku nakumbuka, sikumbuki tarehe ngapi mwezi wa ngapi, lakini siku hiyo sitoisahau. Nilikuwa pia ni hiyo siku sitoisahau, nilikuwa nimelala, baadaye ghafla usiku nikawa nimeamka, jasho likawa linitoka kwa wingi, nikawa nakohoa, nakohoa, kile kikohozi kikanipelekea mpaka nikatapika. Pale hali ikaanza kuwa mbaya. Baada ya hapo, siku ya kwanza nikawa naumwa, mara tumbo likawa linanisumbua, tumbo huku nakohoa kohoa, tumbo nikilala usiku jasho linanitoka huku tumbo linaniuma. Kwa hiyo hata uwezekano tena wa kuchunga nikawa kwangu mimi ni mgumu. Basi nikawa niko katika hali hiyo, hali ikawa imezidi kuwa mbaya, nikaona hapa sasa mimi naweza nikapoteza maisha, kwa maana kila nikiongea na kaka yangu kwamba bwana kaka, mimi hali ya kiafya sio nzuri, basi hachukui uangalizi wowote na wala hafanyi chochote, yani yeye ni kuniacha tu na maisha yangu. Nikaona hapa mimi kiukweli naweza nikafa. Cha kufanya hapa niangalie uwezekano wa kufanyaje wa kuiuza hii mifugo, hawa ng'ombe zangu wawili, maana hapo wakati tayari shule nimeshaacha na nimeshaenda huko kunaniwa godegode, nikafanywa vitu vya ajabu, nikarudi pale. Kwa hiyo nikawa nipo nipo tu, lakini nakumbuka kabisa kwamba kipindi hicho mpaka naacha shule nilikuwa niko darasa la tatu. Nilijivutavuta mpaka kufika darasa la tatu, nikaona siwezi tena kuendelea na masomo. Kwa hiyo nikawa nimeacha shule pembeni, nikawa niko busy. Lakini kwa swala hilo lote kaka wala kustuka wala dada huko wala kutaka kujua maendeleo yangu yanaendeleaje, akajua tu kwamba mimi labda nipo kwenye usimamizi wa kaka, lakini kumbe wapi. Mama pia naye alikuwa ndio hivyo mtu mzima, na bahati mbaya tuseme kwamba naye pia alikuwa hajapitia nini shuleni, kwa hiyo hata umuhimu wa shule kwake yeye hakuwa anauona kwangu mimi kwamba labda kunizingatia kusoma labda kufanyaje, hapana. Maana kaka ndo alikuwa ndo mwamuzi wa mwisho na kaka ndo alikuwa kila kitu. Hata mama mwenyewe alikuwa hana kauli chini ya kaka, maana kaka ndo alikuwa yuko juu kuliko kaka mwingine yule ananifuata ndo akawa na maisha yake mengine na alihama hata kijijini pale. Maana yake kiujumla yule aliondoka muda mrefu. Kwa hiyo hata mazingira yangu mimi yakawa hamna mwangalizi. Basi nimeishi pale, nikaona hapa mimi kiukweli naweza nikafa. Cha kufanya kifaacho mtu chake, ikabidi mimi niuze ile mifugo. Nimeuza ile mifugo, nikawa nimejipeleka hospitali mwenyewe kwenda kucheki afya yangu, kinachoendelea kunitafuna ni nini. Basi nilipofika hospitali, baada ya hapo ikanibidi nianze kujitibia kwa ile pesa ambayo nilioipata kwa ajili ya kuuza ng'ombe wangu wale wawili. Nikajitibia tibia pale kijijini, nikaona hapa hali inazidi kuwa mbaya na inazidi kudhoofu. Ikanibidi nikawa nimeenda hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Nikaenda pale, lakini nikagundulika kwamba nina TB. TB hii ndio ikabidi katika mahojiano ya hapa na pale na madaktari kuangalia labda historia yangu, ikaonekana kabisa kwamba kumbe kuna vitu kipindi kile na chunga chunga ng'ombe. Basi unajua wachungaji tunakuwa tunakunywa maji ambayo tunayoyakuta sio safi na wala sio salama. Kuna wakati mwingine unakuta huko katika kiangazi, jua kali, umekuta kuna kidimbwi cha nani cha maji, basi ng'ombe anakunywa umomo, unaanza kunywa wewe na wanakuja anakunywa ng'ombe. Aidha kipindi cha mvua unakuta kuna nani madimbwi mengi, basi wewe unaona tu kwamba haya yana unafuu, huwezi kujua kumbe kuna kenge kanywa humo, kuna nyoka kanywa, lakini wewe unaamua kufanyaje? Kunywa, kwa sababu unachojali wewe kutibu kiu. Sasa kutokana na hali ile na mambo ya hapa na pale, ndio ilipelekea kumbe kimazingira kupata ule ugonjwa wa TB. Basi na pamoja na ile tumbo, maana kuna wakati mwingine unakula vitu bila kuwa kuna uangalizi mzuri kwa kutokana na maisha yetu haya tunayoyaishi. Basi hali ikawa vile, nikawa nimepata nani pale dozi ya TB, nikawa naendelea nayo, nikarudi nyumbani baada ya siku kadhaa, nikawa naendelea kupata nani kuangalia nani kujitibia tibia kwa ile dozi. Mungu akajalia nikawa nimepona.
Baada ya hapo maisha yakawa magumu, sina ninachotegemea tena, maana ng'ombe wale wakaka ndo wakawa kama wakaka, mimi nikawa nimepoteza kila kitu, nimepoteza tumaini. Lakini mwisho wa siku kaka naye pia katika harakati za hapa na pale za maisha akawa amehamia Dar es Salaam. Lakini huko nikawa tu nasikia kwamba ana mabucha kila mahala, na Mungu amemjalia akawa amepata kiwanja akajenga nyumba vizuri, lakini mimi huku nikawa maisha yangu magumu. Basi nikaona kwamba hapa mimi sina tena msaada wa zaidi, nikaona bora tu na mimi nikapambanie huko huko, kama kwenda huko huko kufa kufanyaje, kwa sababu huyo ni kaka yangu na nimezaliwa naye, na mimi hapa ndo sina nilichobakiwa nacho, nimepoteza, bora niende huko huko kwa kaka nikaendelee na maisha. Kwa maana nikawa natumaini kwamba kule kuna dada pia kuna kaka, lakini pia wote hao nimezaliwa nao tumbo moja. Kwa hiyo nikaona bora tu siwezi kufia pale kijijini, bora nikafie mjini huko huko. Najua kabisa kwamba zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Basi nikatoka pale zangu mimi pale nani wapi kijijini kwetu, ikabidi nifanye mpango wa kuja Dar es Salaam. Kwa sababu kuna kipindi mara moja moja nilishawahi kufika kwa dada, ilibidi kwanza nifikie kwa dada. Nimefika pale katika kuishiishi mazingira kwangu nikawa sioni kama ni rafiki pia. Basi nikaona ngoja nianze kumtafuta kaka alipo. Tafuta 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 tafuta, bahati nzuri sikutumia nguvu kubwa kumtafuta kwa sababu alikuwa kidogo alikuwa ni mtu maarufu, alikuwa na mabucha yake mbele huko, akawa amebahatika kuwa na majumba yake. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye si haba kimaisha, alikuwa ni mtu. Basi nikawa nimekwenda kule kwa kaka, alivyoniona akatabasamu sana, akafurahi sana kwa sababu ni ndugu yake na siku nyingi tulikuwa tumepotezana. Lakini nikaona tu kwamba sawa, nilikubali tu ilivyotabasamu, kama ni lake nafiki ama linatoka moyoni, mimi wala sikuwa najali hilo, kwa sababu pale mimi maji ya shingo yalikuwa yamenifika, hali yangu ya kiuchumi nikawa siko vyema, kwa hata muonekano wangu haukuwa ule wa sawa na wale wa mjini, maana nilikuwa naonekana kabisa kwamba natoka kijijini, hata muonekano wangu, afya yangu, maana kipindi hicho ndo nilikuwa nimetoka kuumwa. Basi kaka alinipokea, nikawa naishi kwake. Nimeishi kwake kwa muda. Basi maisha kwa kakangu pale hayakuwa mabaya sana kiukweli. Nimeona kabisa kwamba kama amebadilika, maana alikuwa ananijali kipindi hicho kidogo umri ulikuwa umesogea, maana pengine kwa kipindi kile alikuwa anaona kwamba mimi sina msaada naye wowote, na ndio maana alikuwa amenitupa kiasi kile. Lakini kwa kipindi hiki sasa, maana umri wangu kwa umesogea kidogo, akaona kwamba anitumie kwenye biashara zake, na mimi kwa sababu maisha yangu kule alikuwa magumu, nikaona ikabidi tu mimi nikubali kwa kile alichokuwa amekitaka yeye. Basi akawa ananitumia kwenye kama supervisor wa kusambaza mizigo yake. Mara leo hii naenda kupeleka nyama sehemu fulani, kesho naenda kusimamia mabucha lake la Namanga, siku nyingine naenda Msasani, naenda nasimamia bucha za Msasani, napeleka nyama. Basi na kusanya pesa nampelekea. Lakini ikaonekana kabisa kwamba nusu kabadilika, lakini nusu bado hajabadilika, kwa sababu alikuwa hataki mimi nijitanue. Na mimi yani kujitanua kwamba kunipa ile pesa ambayo ya kurizika, ya kujiridhisha, pesa ile ya kunifanya mimi nijikimu, niweze kuwa na mimi nikawa na msingi wangu. Maana alikuwa yeye alikuwa ni mkali kwenye pesa muda wote, yani hataki aipotea shilingi 10. Maana yeye alikuwa anasimamia, yani anajua kwa sababu yeye ni kada yangu mimi, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo kiwango kile kile cha pesa ile ambayo alikuwa anatoa yule bwana, na mimi ilikuwa vile vile, hata shilingi 10 hata shilingi ngapi sikuweza kunani kubania kusema labda ni bania ama nifanyeje, yani zote nilikuwa nampa. Lakini mwisho wa siku mimi na ikifika jioni naenda tu nyumbani kwa shemeji, naenda kula. Ikifika mchana naenda kula nyumbani. Basi sina hata pesa ile, labda nikitaka vocha nimuombe yeye, nikitaka labda sijui bwana viatu vimeisha nimuombe kaka, bwana viatu vimeisha, nikitaka hivi nimuombe yeye. Lakini kusema kwamba labda at least bwana kama vile bwana mdogo wangu basi shika hii hela ujikimu, hamna. Maisha yakawa kama hivyo, na mimi nikalizika, kwa sababu ndio hivyo unavyoishi kwa mtu.
Na kwa sababu yule ni kakaangu, na kwa sababu nilikuwa nimemuelewa jinsi alivyo, nikawa nimekubaliana na hiyo hali. Maisha yakasonga, siku zikaenda, nimeenda naye, nimeenda naye, nimeenda naye mpaka ilipofikia kipindi cha nani cha kipindi fulani, ilibidi mimi nimweke chini kaka, nikaanza kuongea naye. Kaka, bana, mimi pamoja na hivyo lakini mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, nahitaji mwongozo angalau wa biashara zangu, niweze yani unipe hata msingi na mimi niweze kujikimu. Sawa, ajibu alilonijibu kwamba tena kwa ukali, wewe tumekupa nani kila, yani hapa wewe unatumia vitu vyangu, vitu vyako wewe umeshavifilisi, umeshavipoteza bila kujali kwamba kipindi napewa vile vitu au kipindi, yani anazungumzia kikubwa ni ng'ombe. Kipindi napewa ng'ombe nilikuwa sina umri mkubwa, nilikuwa ni mdogo, lakini yeye akawa anakumbushia hayo kwamba kila mtu katika familia hii ameshapewa cha kwake. Kwa kila mtu anapambana na hali yake. Kama mimi nimefeli, basi maana yake nikubali kuwa chini yake. Lakini kusema kwamba eti mimi nitoke kimaisha kupitia yeye, hicho kitu nisahau na nifute. Kwa hiyo kama nimechoka nirudi zangu kijijini. Nikaona hili jibu kwangu mimi ni gumu na haya maisha kwangu mimi ni magumu, lakini pia hata kama nikisema kwamba labda niweze kusema labda nibanie bani, sijui nimuibie ibie, nafsi inanisuta kiukweli, kwa sababu roho hazifanani, kila mtu na roho yake. Mimi nikawa naamini kwamba huyu ni kakaangu na hizi mali ni za kwake, na ni kweli ukiangalia kweli mimi nimepewa mali, lakini mwisho wa siku zimetawanyika katika mazingira kama hayo ambayo nilikuhadithieni wasikilizaji na watazamaji. Lakini nikaona sasa hapa mimi nafanyaje? Huu mji ndio kama vile sawa nimeuzoea na mimi ndio nazunguka na magari na, lakini mwisho wa siku kila mtu anayeniona anaona kwamba huyu kijana anapata pesa, huyu kijana yuko vizuri, lakini kumbe siri naijua mimi kwamba pale mimi shilingi 10 sidhani, sina ya kusema kwamba labda hii ni ya kwangu, kusema ni ya kwangu, hapana, labda tu ajisahau pengine, lakini si kusema kwamba labda kunipa mshahara kwamba bwana wewe umefanya kazi mshahara wako huu hamna. Ilifika karibuni mwaka na nusu naishi katika maisha hayo. Basi ndugu wasikilizaji na watazamaji wa TV Mkoi TV, ni kwamba baada ya hapo ikanibidi mimi nikaona sasa hapa mimi kiukweli umri wa kujitegemea umeshawadia na unaendelea kusonga mbele. Nikaona hapa hatima ya maisha yangu mimi nitaendelea hapa mpaka lini? Mbona kaka hana ushirikiano na mimi? Sawa, hata kama nimepoteza, lakini ilibidi yeye ndo akuniinua tena kwa mara ya pili. Ikabidi nijaribu tena kuongea na kaka kwamba bwana kaka, nini kaka, nikamfuata kaka kwa heshima zote kwamba bwana, sasa naomba kaka uniwezeshe tena mimi bwana, nini yangu jukumu langu basi, yani nani kiu yangu ni kuweza kujitegemea na mimi, kwa sababu pamoja na yote ila ule mlolongo wa kurudi nyumbani kula nani nyumbani pale, hata vocha nashindwa kuwa nayo. Haya, nikitaka chochote hata shati sio yani huduma yoyote ya kimsingi ya kibinadamu mpaka nimuombe yeye, na ananikadiria kwa kile kile ninachokiomba. Maisha yale kwangu mimi sikulizika nayo. Nikabidi nimsihi tena kumwambia bwana kaka, mimi nachokuomba, naomba basi unipe msingi na mimi nijiwezeshe, niweze angalau kuwa na maisha yangu. Lakini kaka akawa anasimamia msimamo wake ule ule kwamba hapa kama kula utakula, kama kuvaa utavaa, lakini swala la kukupa wewe pesa kuanzisha msingi, hicho kitu kwangu mimi hakiwezekani. Wewe fanya ufanyavyo, ukishindwa rudi kijijini. Nikaona hapa sasa kaka hapa kweli amepania, maana hii mara ya pili hata mara ya tatu nimeshamwambia, lakini bado msimamo wake ni ule ule. Lakini na mimi pia nikawa naangalia future ya baadaye, na mimi je, nafanyaje, naishi vipi? Nikaona hapa cha kufanya hapa ni vyema nikajichanganya tu na maisha mengine. Basi baada ya hapo ikabidi mimi nianze kujichanganya na maisha ya mtaani. Baada ya kuona kwamba mambo yameshakuwa magumu, na shongea na kaka ameshindwa hata kunipa msingi, ana mabucha, ana maduka, ana nyumba, lakini mimi kwangu mimi sina hata chochote. Nipo tu kama mtoto wa nyumbani pale.
Mpaka lini? Na wakati tayari nimeshafikia hatua ya kujitegemea na mimi niwe na vyangu. Kaka na watoto wake, mimi sina, mimi natakiwa niwe na familia, sina chochote pale. Imetokea kaka anatoweka duniani, sina hata cha ulisi wangu pale. Kama ulisi wangu ni nyumbani kule, lakini mtu tayari umeshateketea kwa design ile. Maana yake pale nyumbani imebaki nani tu nyumba tu, maana walishauza uza, pamebaki tu sehemu tu ile ile pale pale kwenye nyumba basi. Wao wanachokifanya ni kumtumia mama nani huduma na nini basi, lakini pale hakuna kitu chochote cha kusema kwamba labda mimi naweza kikaninufaisha. Kwa hiyo nikaona hapa cha kufanya ni vema nifanyaje, nijichanganye. Maana sawa kaka yuko vizuri kifedha, lakini mimi siko vizuri na maisha yangu mpaka lini? Nikaona bora nijichanganye mtaani. Nikawa najichanganya mtaani, vibarua vibarua, at least, kwa sababu ukiwa na hela yako ambayo umeitolea jasho ni bora zaidi kuliko ile pesa ambayo unaambiwa tu bwana, unataka suruali ya 10,000, shika 10,000 nenda kanunue suruali. Unataka labda kiatu kimeisha, shika 5,000 nenda kanunue kiatu. Kiukweli nimeona kwamba haina uhuru, nitaomba mpaka lini? Basi nikawa najichanganya kweli, napata vibarua vyangu, vibarua vya kuchimba msingi, nikawa nabeba zege, lengo na mazumuni kujikimu katika maisha. Lakini sikujua kumbe ninapofanya vile ndio hali ile ya ndani ule nazidi kuitonesha. Maana pale kiukweli kweli nilikuwa nimenawili, naishi vizuri kwa kaka na, lakini uhuru wa kuwa na kujiamulia mwenyewe au kujichagulia mwenyewe sina. Lakini pale nilipoanza kuzunguka zunguka nikawa napata pesa, lakini pia kumbe afya ikawa kwangu mimi nikawa nimebadilika, nikawa nimekonda, nikawa sipo kama vile ambavyo nilivyokuwa kwa kaka. Baada ya kaka kuona kwamba nimetoka kwenye mambo yake, akaona sawa, kumbe huyu kijana anataka kushindana na mimi, akahisi kwamba mimi nataka nishindane naye, na kumbe nilikuwa nahitaji muongozo wa maisha. Basi nikawa sasa niko busy na maisha yangu hivyo, ni pale pale tunaenda kulala, lakini maisha yangu yakawa yako hivyo. Mwisho wa siku hata kulala pia pale kwangu mimi akawa sasa ananiwekea ngumu. Maana unakuta kuna wakati mwingine nikifika pale kulala nini chumba changu kile, unakuta mara kaeka nini vikorokoro hivi, mara kaeka store sijui, mara kafanya, yani kwangu mimi ikawa shida. Niko na hapa sasa bora niamue kufanyaje, kuangalia na maisha yangu. Sasa wakati huo naendelea kutafakari tafakari, nifanye nini, nitokeje pale. Mwisho wa siku nikawa nimepatwa na ugonjwa. Ugonjwa ukanipelekea siku hiyo nikawa nimepatwa na homa kali sana. Homa ile imekwenda imekwenda imekwenda, mfukoni nikawa na shilingi 20,000. Ikabidi niende zahanati. Zahanati kwenda pale wakanipima, wakaniambia bwana mimi nina malaria. Wakanipa dawa. Dawa kutumia, wakaniambia nina malaria na UTI, maana tumbo pia likaa linanisumbua. Nikapewa dawa nikanatumia, lakini kadiri siku zinavyokwenda hali bado, ikabidi nikawa nimeenda tena kwa mara ya pili kwenda pale kunipima, akaniambia bwana, kiukweli wewe unahitaji check up zaidi, maana hali yako kiafya haiko vizuri. Sasa pale hela ile ikawa ni imeisha, maana wakati huo naenda pale zile hospitali afya yangu imedhoofu na akiba yangu na 20,000 tu. Kwa hiyo maana yake nikawa sina uwezo tena wa kuweza kunini kufanya kazi. Basi nikaona hapa sasa mimi sina la kufanya. Basi ni maana kipindi hicho nikawa nakaa na rafiki yangu. Nimeishi na rafiki yangu, rafiki ndo rafiki. Na yeye hana lolote wala chochote zaidi ya kunisaidia tu kula kula pale na misaada ya hapa na pale, kama labda kununulia matunda na nini. Hali ilivyozidi kuwa mbaya, ikabidi akanishauri, bwana ndugu yangu, inabidi hapa ufanyeje, uende tu kwa kaka yako, mimi sina la kukusaidia, unaweza ukapoteza maisha hapa, sina pa kukupeleka. Basi nikaona hapa hakuna jinsi cha kufanya, ni vyema nifanyaje, nirudie kwa kaka, kwa maana mimi nimetoka pale si kwa ugomvi, bali tu nitoka pale kwa ajili ya maslahi. Ila yeye kaka alikuwa anahisi kwamba mimi nimetoka pale kwa ugomvi, maana nimeondoka kama kijeuri, lakini mimi hapana, nilikuwa naangalia future ya maisha ili niweze kujitegemea kama alivyokuwa yeye. Basi ikabidi tu kinyonge kishingo upande, nikaenda pale. Kwenda pale kaka akanipokea. Alichokifanya yeye ni kuweza kuangalia vyeti vyangu vile, baada ya kuonekana kwamba mimi vile nini hali yangu sio nzuri, nimedhoofu, akanichukua akanipeleka hospitali ya Mwananyamala. Kufika hospitali ya Mwananyamala kuvipima vile vyeti na nini, ikabidi wakanirufani niende Muhimbili.
Kipindi hicho chote wakati nipo kwa rafiki yangu mpaka narudi tena kwa kaka, nilikuwa nakohoa sana usiku, jasho linanitoka. Basi nikawa nimeenda, kaka akaamua kunipeleka Mwananyamala. Kufika pale kuonekana nina TB ya mapafu. Basi ile hali ikanisikitisha sana, nikaona kwamba sina la kufanya kwa sababu maradhi Mungu ndo anayekupa. Ikanibidi nifanyaje? Wakanirufani pale niende Muhimbili. Nikaenda Muhimbili mimi, nikawa nimepata kitanda kule. Baada ya hapo alivyonikabidhisha tu kwa daktari, kaka akarudi zake, basi ikawa ndo kimoja. Mimi kule nikawa nipo tu naendelea na huduma pale, nimefanyiwa vipimo, nikawa naendelea na kupatiwa huduma, lakini sikumuona kaka, sikumuona dada, sikumuona na yule kakaangu mwingine ambaye yupo kijijini. Lakini siku pale ambapo tulipokuwa tunaishi, yeye alikuwa yupo kijiji cha pili, lakini naye alikuwa na maisha yake, akawa yuko busy, hataki hata kujua habari zangu, maana alikuwa amepakazwa sumu kwamba mimi ni jeuri, ni kiburi, sina msaada wowote. Na wakati kumbe hapana, wao ndio waliamua kunifanyia hivi, lengo na madhumuni wao kufanyaje? Kujimilikisha mali, kwa sababu wao walikuwa wakubwa, baba aliacha mashamba, waliyauza yote, waliacha ng'ombe, waligawana na wengine wakawauza, na ndio maana mpaka sababu ya kaka huyu kuhamia Dar es Salaam na kuwa na msingi mkubwa, maana msingi umeanzia kule nyumbani. Lakini dada pia kwa sababu yeye aliolewa, ng'ombe zake aliweza kukabidhisha kwa mjomba, lakini pia akawa ananufaika kupitia ng'ombe zake. Lakini mimi niliweza kuachwa niko vibaya sana pale hospitali. Basi mimi niliweza kukaa kule mwezi wa kwanza ukapita bila dada, bila shemeji, bila kaka, bila kaka mwingine yule. Nimekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, na si kusema kwamba labda nilikuwa siwasiliani nao, maana pale nilikaa pale mpaka nikawa nimeweka maana pale namba zao nilikuwa nazo na tulikuwa tunawasiliana tu kwa salamu, lakini mwisho wa siku nikawa nawapigia simu kuwaulizia, lakini wapi, wakawa tunakuja kukuona, tunakuja kukuona, lakini kimya. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ilivyofika miezi mitatu hali ikawa mbaya, maana huduma si, yani huduma bila kula kiukweli ni mtihani. Lakini pia nikawa siko vyema hata kiafya pia, ingawa natibiwa, lakini bado hali haikuwa sawa, sina uangalizi mzuri ule wa ndugu kuniangalia. Mwisho wa siku wakawa hawa nani kitengo cha nani cha misaada ya kiserikali, sijui ni ustawi wa jamii, basi ikabidi wakawa wamekuja pale, sijui nafikiri watakuwa ni hao, maana walipokuja pale wakawa wananihoji kwamba bwana, hebu tueleze kwamba wewe hapa imekuwaje, maana tuna yani changamoto zako. Na mimi ikabidi niwaelezee changamoto zangu kwamba mimi ndugu zangu wapo hapa hapa Dar es Salaam, nikawatajia kwa majina. Kuna dadangu yuko hapa ameolewa, lakini kuna kakaangu yuko hapa nani ni mtu ambaye ni maarufu ana biashara zake. Kuna kakangu mwingine yupo kule nini yupo Dodoma Mpwapwa, lakini wote hawa hawana msaada na mimi. Ikabidi waniulize nini historia ya nyuma imekuwaje, au nimewakosea nini mpaka imefikia hatua ya kunitelekeza kiasi hicho. Nikawaelezea mwanzo mpaka mwisho, wakasikitika sana na kuona kwamba ni kweli mimi napitia changamoto. Kwa maana hawa watu si kusema kwamba labda wananitakia mema, hawa watu wananitakia mabaya, maana ubaya huu haujaanzia hapa nipo hospitali, toka kipindi cha nyuma. Na mimi niliwaeleza kwa machungu sana, kwa maana kiukweli ni kwamba sikuwa na la kufanya, na wao kwa sababu ndo wamenitangulia kiuchumi, sikuwa na la kufanya. Nilikuwa na bora tu nimshukurie Mungu, nione kwamba haya ni mapito kwangu mimi, basi nikayaacha. Basi pale wakawa wananiambia kama ni hivyo sisi tutakuwa tunakuhudumia hapa, lakini mwisho wa siku wewe tutawaambia wao madaktari waangalie, wakuangalie kwa uangalizi mzuri kuhakikisha kwamba unapona, ili Urudi katika afya yako ya zamani, lakini kama ni bili tutawatafuta ndugu zako tuangalie namna ya kuweza kulipa bili hapa. Kwa maana wewe si kusema kwamba labda ni maskini, kwa maana kwamba ndugu zako wakiwa wana uwezo basi hata wewe pia una uwezo, ila tu uelewa unatofautiana. Nikasema sawa, mimi ninachojali ni afya tu, nikae sawa ili niweze kuwa na majukumu yangu, kwa sababu nilishaanza kujitegemea mimi mwenyewe. Sema tu ndo hali ikawa imerudi tena kuwa kama hivi. Kiukweli nikawa nimepata kidogo unafuu, lakini si ule unafuu wa hivyo, lakini afya yangu ikawa imezorota zaidi, maana lishe ikawa ni duni. Mimi nikawa nategemea tu nani wagonjwa wenzangu, yani majirani pale, wale wagonjwa wakiwa wameletewa chakula na mimi wananipa kidogo nakula, wakiwa wameletewa chakula siku moja moja yule rafiki yangu niliyokuwa naishi naye anakuja ananiona na tunasalimiana, basi ananiona ananipa faraja, basi namshukuru Mungu, maisha yakawa yanaenda kwa upande huo. Basi mpaka nikawa naona kwamba sasa mimi hii dunia mbona kama ninaona kama nimekosea kuzaliwa, mbona yananikuta makubwa kiasi hiki. Basi nikawa nimejenga urafiki na yule mgonjwa mwenzangu wa jirani, maana wao kidogo yeye ndugu zake kidogo walikuwa na uwezo, maana wanamletea pale vyakula vizuri, na nikawa naombea na yeye pia asipone haraka ili niweze kupata chakula. Maana akipona akiondoka basi huyu anayekuja siwezi kujua kwamba atakuwa na roho gani. Lakini kwa huyu yule mgonjwa akawa ananijali, na lakini pia hata baadhi ya ndugu zake walikuwa washaanza kunizoea, unakuta wakija wakileta chakula naleta na cha kwangu tunakula pamoja, basi maisha akawa yanaenda hivyo. Nikawa niko katika maisha ya magumu. Ikafika mwezi wa nne. Mwezi wa nne nikaona sasa hapa mimi nafanyaje? Hali yangu ndio kama hivyo, lakini kidogo ikawa inaanza kutengamaa. Hali imetengamaa, lakini mwisho wa siku bili ikawa imeshindikana kulipa. Basi nikawa naendelea hivyo hivyo kupata nafuu kadiri ya siku zinavyokwenda. Wakati huo tayari mwezi wa nne na mwezi wa nne unaelekea kuwa mwezi wa tano, nikawa kidogo niko na afya. Sio sana, lakini bado niko chini ya uangalizi wa daktari. Daktari akawa wamekuja pale akawa ananiulizia, bwana vipi, mbona toka kipindi kile mpaka leo hii hawa ndugu kweli wapo hapa Dar es Salaam? Maana imeonekana kama na waongopea. Nikamwambia ni kweli wako Dar es Salaam. Akasema mbona tu kila tukiwapigia simu hawaoneshi ushirikiano na nini, alafu isitoshe bado gharama kubwa kadri unavyozidi kulala na unavyozidi kuishi hapa, labda huduma kama hivi bili inazidi kuongezeka. Je, kweli kutakuwa na uwezekano wa kulipa kweli? Kaambia bwana, ndio hivyo, tumuombe Mungu itakavyokuwa basi ndio hivyo hivyo. Kama Mungu akinichukua basi serikali ndio itaangalia namna ya kunisaidia, lakini kama nitakuwa nimetoka hai basi pia naiamini serikali yangu. Basi nikawa niko tu naishi pale, nikawa sasa kama nimezoea hospitali, maana namna ya kufanya pale nikashindwa. Natoka naenda wapi? Maana ndugu zangu ndo kama vile wameshanitelekeza, hawanikumbuki kwenye shida. Na hii si mara ya kwanza. Hata kipindi kile niko kijijini nimekumbuka, nimejihudumia mimi mwenyewe, nikawa na mpaka imefikia hatua kuuza ng'ombe wale, nikawa najihudumia mwenyewe mpaka nikapata nafuu. Sasa kwa staili ile ile au kwa njia ile ile, nikaona basi nifanye njia hii ya kujihudumia mwenyewe, kujiangalia mwenyewe ili niweze kutoka kimaisha, yani nitoke hapa hospitali. Basi mwisho wa siku kutamaki miezi 7 niko toka nimelazwa, alivyonileta kaka na kunitelekeza, miezi 7 imepita. Nikaona hapa sasa cha kufanya hapa nifanye tu akili moja ili hawa watu walipwe hela yao na mimi niweze kutoka. Lakini je, hivi vitu vinaenda, maisha nitaenda nayo mpaka lini? Nikaona hapa sasa cha kufanya, hebu ngoja nifanye tukio ambalo gumu au nifanye maamuzi magumu ambayo watu au jamii ijifunze, aidha yeye mwenyewe kaka ajifunze kuona kwamba ndugu damu ni nzito kuliko maji, au anachokifanya si kitu chema. Mimi naamini tu kwamba na hili wazo kiukweli, kwa uwezo wangu au kwa akili yangu, kwa umri wangu ulivyokuwa mdogo, yani si kusema kwamba labda hili ni wazo langu mwenyewe, pengine labda ni Mungu aliamua kunipa wazo hili ili kuweza kuwaibisha ndugu zangu. Basi siku hiyo ikabidi tu Nikamuita daktari. Yaani nikajistukia tu mimi nimemuita daktari. Alipokuja kututembelea ile zamu, maana nikawa kama rafiki yangu, tunaongea, tunacheka, tunafurahi. Wakati huo tena afya yangu ikawa imeimarika. Basi niko vizuri, isipokuwa tu ndo nina deni, siwezi kuondoka pale bila kulipa deni la watu. Na nilikuwa nadaiwa hela nyingi. Basi ikabidi mimi siku hiyo nikamuita daktari. Alipopita nikamwambia, bwana daktari, mimi bwana naomba niongee na wewe. Ehe, bwana mdogo nakusikiliza, unasemaje? Nikamwambia bwana, mimi hapa ninachokiona kitu kimoja. Ni vyema tukapanga mpango. Hii wazo ni la kwangu na lolote litakalotokea mimi nipo tayari kulikabili. Sina cha kufanya. Ili nyinyi mlipo hela yenu, lakini na mimi nibaki salama, lakini pia jamii pia ijifunze. Kwa nini baadhi ya jamii inafanya ukatili kwa ndugu zao wenyewe ambao wamezaliwa pamoja? Sasa nikaona ngoja nipange mpango huu. Akanisikiliza kwa makini. Ehe, ulikuwa na mpango gani kijana? Nikamwambia sawa. Mimi kwanza nataka nijue nadaiwa shilingi ngapi mpaka sasa. Wakaenda kuangalia na kupiga hesabu, ikaonekana kwamba nadaiwa 3,200,000. Nikaona sasa sawa, 3,200,000 hela nyingi sana. Hata nikisema kwamba nifanye dhamana, waniruhusu niondoke nikatafute kwenye kazi ya zege, na mimi ninaweza nikafanya hata miaka 10 nisingeweza kulipa hizo hela. Kwa wale wanaofahamu kazi ya zege, naamini wanafahamu kwamba mshahara zaidi ni kuanzia shilingi 10,000 mwisho 15. Sasa hapo ujala, na sio kwamba inapatikana kila siku. Unaweza ukamwaga leo ukakaa wiki hujafanya kazi. Unaweza ukafanya siku 2 siku 3 kazi ya kusaidia fundi, ukakaa mwezi hujafanya kazi. Kwa hiyo hata ile hela unakula na mwisho wa siku huna tena chaka lingine la kupata hela. Mwisho wa siku hali ya kimaisha inazidi kuwa ngumu, na ukizingatia ndo kama hivyo, afya yangu inakwenda inarudi inakwenda inarudi, maana yake tayari mwili wangu ulikuwa tayari umesha kumbwa na maradhi haya. Ijapokuwa nimetibiwa, lakini ndio hivyo, maana TB ikirudi mara mbili, mara ya tatu kiukweli ni hatari zaidi na inaweza ikakuchukua hata uhai wako. Basi ikanibidi mimi niamue kumwambia daktari kwamba bwana, sasa ninachoona kwamba hiyo 3,200,000 cha kufanya hiyo italipwa na hawa ndugu zangu ambao kwangu mimi sasa hivi ni wazazi wangu. Je, inalipwa kwa mtindo upi? Nikamwambia kwamba jamaa, mimi nakupa hii namba ambayo kila siku unawasiliana nayo sawa na wakujibu, lakini naamini kabisa kwamba kwa jinsi ninavyoamini hapa, ukiwapigia lazima wataitikia, kwa sababu naona kabisa kama kuna Mungu kuna imani ambayo ninayo kwamba ukipiga hapa lazima itanani. Piga kwa namba tofauti, sio namba hii ambayo kila wakati unaitumia. Chukua namba tofauti afu jitambulishe na waeleze mpango ambao uliokuwepo. Nikamweleza mpango wangu, basi akaukubali. Baada ya hapo akachukua namba kweli akapiga kwenye namba tofauti na ile ambayo anaopigiwa, maana akashaizoea hii ya daktari, anakata hii ya daktari, wakati mwingine anaongea naye tu nitakuja kimya. Basi bwana akiongea naye kidogo, bwana ni mgonjwa vipi, hela unazidi kudaiwa na nini, basi anaongea ongea tu hapa na pale, nitakuja na hii, kimya, afanye utekelezaji. Basi ikabidi akawa kwa imani akapiga kweli. Kupiga akamwambia bwana nani, bwana fulani bini fulani, maana kwa jina tunamhifadhi ni mtu maarufu kidogo. Fulani bini fulani, unakumbuka kuna mgonjwa wako hapa, ni mdogo wako ambaye ni mdogo wako amelazwa hapa hospitali ya Muhimbili. Ndiyo nakumbuka. Yule mgonjwa bwana ametutoka baada ya ni juhudi za madaktari miezi karibuni 7 yuko hapa, lakini mwisho wa siku mgonjwa yule amefariki dunia. Basi nikaona kabisa kwamba, maana aliweka loudspeaker, nikasikia kabisa kwamba akiwa anasikitika sana, majonzi makubwa, kwamba anaona kabisa kwamba kweli amepoteza kiungo, yani kiungo muhimu au ni mtu muhimu. Akawa ameulizia kwa hamaki kubwa, kweli unasema kweli huyu ni mdogo wangu, najua nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, na ni mdogo wangu wa mwisho, na huyu ndio nini ni wetu, tegemezi letu. Nikamwambia sawa, lakini ndio hivyo, mapenzi ya Mungu ndio yametimia.
Jana yeye basi akawa anaulizia kwa hamaki, ni kweli nini unasema kweli? Huyu kijana sisi ni tegemeo letu, huyo kijana ni nani, ni mdogo wangu kabisa wa damu. Kwa hiyo ukiongea hivyo unamaanisha kweli? Akamwambia ni kweli, mdogo wako amefariki jana usiku wa saa 7, yaani tuseme ni leo hii alfajiri, yani tuseme jana kwa mkia leo usiku wa saa 7 amefariki. Kwa hiyo yuko hapa, tumepeleka mwili wake monchwari. Sawa, sawa basi ngoja basi nifahamishe ndugu jamaa na marafiki ili tuweke msiba, maana ndio hivyo hatuna la kufanya. Sawa basi. Kwa hiyo baada ya taarifa zile mimi nikamwambia sawa, sasa hapo mimi nafikiri mpango umekamilika. Akaniuliza daktari, mpango umekamilika vipi? Nikamwambia wewe subiri, wewe subiri utaona. Maana hapa mimi nimeona kabisa kwamba yani nilichokiongea si kwa matakwa yangu. Yani nimeona tu Mungu kama amesema na mimi kwamba uwaambie hivyo. Lakini sijui kitakachotokea, na chochote kitakachotokea mimi nitajua jinsi ya kukibeba. Wewe huna lawama, kwa maana wewe unadai hela yako na mimi nahitaji uhuru, niwe huru katika maisha yangu. Basi nikamwambia vile huo mpango umekamilika na pesa yenu mtaipata. Lakini nikamwambia je, mmewaambia kuhusu kwamba mimi nadaiwa huku? Yaani kwamba huu mwili unadaiwa? Akasema da, kwa hilo tumesahau. Nikamwambia basi cha kufanya utakapowapigia tena waambie. Sawa, basi ngoja niwaambie kabisa ili wajipange. Sawa, ikabidi akawapigia tena kaka, bwana ndio hivyo bwana, tunachoweza kusema ni kwamba mwili huu tumeupeleka monchwari, lakini pia mnakumbuka kwamba mdogo wenu huku anadaiwa, huu mwili unadaiwa marehemu huyu, maana kuna huduma ambayo ame nani hapa amepewa kabla hajafa, ni muda mrefu, miezi 7 sasa mpaka sasa. Kuna huduma ya kulala, lakini huduma ile ambazo za matibabu nini imefikia 3,200,000. Akasema sawa, haina shida, hilo swala nini sisi tutalilipa kwa sababu ni mdogo wetu, na isitoshe ndo kama vile kwamba huu ni mchango ambao tutachanga sisi, nani sisi ni ndugu, tutaweza kulipa hiyo nini hilo deni. Kwa hiyo hakuna tatizo, ngoja tu sisi tufanye utaratibu jinsi gani ya kusafirisha mwili na jinsi gani ya kufanya ili deni la hospitali liweze kulipwa. Akamwambia sawa. Basi ikabidi pale harakati za mazishi zikaanza. Basi ikaonekana kwamba mimi ndo nimepelekwa monchwari kuhifadhiwa, lakini wao pia waweze kufanyaje kuandaa masuala ya mazishi. Basi wakawa wameweka kikao, wakaitana dada pamoja na kaka yule na wa kijijini kule, akawa wamekuja pale nani pale kwa kaka mkubwa ambaye yuko Dar es Salaam, wakaona wafanye mpango wa mazishi. Hebu tazama ndugu msikilizaji, mimi nimekaa hospitali miezi 7 bila huduma yoyote, yani kusema kwamba labda kunijali, mimi simu mpaka niwapigie, lakini wao hawakuonesha kwamba kunijali mimi, hata kuja kuniona, kuniletea chakula mpaka nasaidiwa na mgonjwa wa jirani. Sina huduma yoyote ninayoipata. Leo hii kwenye msiba wanaitana, mtu anaamua kutoka wapi Mpwapwa Dodoma, anakuja Dar es Salaam ili wapange mipango kwa ajili ya kunisafirisha mimi. Hebu niangalie hapo jinsi binadamu alivyo kweli. Lakini ndio hivyo, binadamu wao tunaoishi nao wapo design hiyo, kwamba kwa wao wanaona kwamba msiba kitu cha sherehe na kitu cha kunufaisha na au cha kunufaika nacho kuliko swala la mimi kuweza kunihudumia pale au kuniangalia kwa utaratibu mzuri. Na kama ungenichukulia uangalizi hata hela hiyo isingefika, lakini kama ungenichukulia uangalizi hata siku hizo zote zisingefika. Kama Mungu amejalia mimi, angenijalia mapema, maana yake labda ningekaa labda kwa mwezi mmoja tu nikaruhusiwa, ama miezi 2. Lakini imefika hatua hiyo yote, au pengine ningeweza kuhudumiwa nikitokea nyumbani na kwenda pale kliniki napewa matibabu narudi zangu nyumbani. Lakini wao walivyoniacha pale wakanitelekeza, mwisho wa siku mimi nikawa nimepitia katika changamoto kama hizo.
Nikashindwa jinsi gani ya kunani na hata mimi mwenyewe nafsi ile ikawa nzito kusema kwamba labda niende nikaugulie nyumbani. Naugulia vipi nyumbani na wakati hata kuniona tupo hawaji kuniona, hata kunisalimia tupo kwenye simu hawanisalimii. Kipindi kile cha miezi 3 kwangu mimi hali yangu ilikuwa ngumu sana kiafya. Lakini huku kuanzia mwezi wa 4 kwenda mbele ndio kidogo nikawa na afya njema. Lakini kwa kipindi kile nimepima kabisa ndugu zangu nikajua labda wamebadilika, lakini kumbe bado wamezidi kuwa wanyama zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo nikashindwa namna ya kurudi kule nyumbani kusema kwamba labda nikaugulie nyumbani nikafanyeje. Nikaona ndio maana nikakata shauri au nikakata shauri kwamba acha nifie hapa hapa hospitali, ni labda kama kuzikwa nizikwe hapa hapa hospitali. Lakini Mungu ni mkubwa, namshukuru nimeweza kupona, lakini pia na deni kama hilo. Kwa hiyo Mungu pia ndo ameniwezesha kupata mawazo kama hayo ya kusema kwamba nifanyeje, nifanye akili hiyo ili deni la watu liweze kulipwa. Na ni kweli kile nilichokiwaza na Mungu amekifanikisha kwa njia hiyo. Kweli maandalizi yakafanyika kwa kaka pale, msiba ukafanyika kwa kaka pale, na kijijini kule pia wakafanya ni msiba hapa, wakaweka maturubai, wakaweka vitu, yani maandalizi yote, kwaya. Basi kule kijijini, kwa sababu mamangu alikuwa ni mcha Mungu na yeye alikuwa anajihusisha na masuala ya kanisani pale, kwa zikawa zimekuja pale nyumbani baada ya kuonekana kwamba mimi nimefariki, msiba, maombolezo pale ikawa yapo pale nyumbani, kwa sababu ndo azma ya familia ikaonekana mimi nizikwe kijijini kwetu kule. Basi ikaonekana na huku nako nani wapi Dar es Salaam, kaka alikuwa anakaa Kimara. Basi huku nako pia kukawa kumewekwa msiba, kukodishwa maturubai, watu nani kaka walifikia hatua kuchapisha mpaka matisheti, matisheti meupe, matisheti waliovaa matisheti meupe, waliovaa matisheti meusi na picha yangu mbele pale. Basi pumzika kwa amani, au huko nyuma umemaliza mwendo. Basi yani kiukweli hali ilikuwa yani kama ya furaha fulani, kama ya huzuni fulani. Basi ndio hivyo, muziki ukakodiwa pale kwa ajili ya nyimbo za maombolezo, vinywaji vikawekwa pale, kwa sababu ndo kama vile ni mtu maarufu, ni mtu ambaye ana uwezo wake pale mtaani, anaheshimika na pia ana mabucha sehemu nyingi nyingi, kwa wafanyakazi wale wote wakawa wamekuja pale, na familia ya wafanyakazi pia wakawa wamekuja pale. Msiba ukawa mkubwa kwamba nani bwana mkubwa amefiwa na mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja. Basi bwana pale t-shirt zile zikawa zimechapishwa, watu wakawa na t-shirt hata mbili, yani zilikuwa zina t-shirt mbili mbili, mtu anavaa nyeusi, anavaa nyeupe, wengine wanavaa nyeupe, wengine wanavaa nyeusi. Mbele kuna nini picha yangu kubwa imewekwa pale, nyuma huko umeumaliza mwendo salama, vita umeimaliza. Basi mbele huku rest in peace, yani ile pumzika kwa amani. Basi pale kukawa na hivyo vitu yani maombolezo wa design hiyo. Kwaya zikawa zipo pale kwa sababu sisi ni Waanglikana. Kwa hiyo kukawa na kwaya pale zinatumbuiza kwa ajili ya msiba, maombolezo pale yakawa yanaendelea. Lengo na madhumuni ni kwamba kuhakikisha kwamba mimi naenda kupumzika katika nyumba ya milele. Basi siku ya kwanza ikapita, siku ya baada ya ile siku ya msiba, siku ya pili huku akawa wanaendelea kufanya mawasiliano na daktari kwamba wao bado wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kulipa hii pesa ambayo wanadaiwa, lakini pia kuchukua maiti au mwili wa marehemu. Basi nikawa nasikiliza tu taratibu zinavyoendelea, na daktari tulikuwa tunashirikiana kwa yote yanayoendelea pale. Basi siku ya tatu ilivyofika, ambayo ndio siku ya azima yao ya kufuatilia vyeti vya nani vya hospitali, yani kufuatilia utaratibu mzima, maana yake inatakiwa waende pale nani sehemu za kiserikali kupata vibali kwa ajili ya kusafirisha. Baada ya hapo waje hospitali walipie vibali na walipie mwili. Kwa hiyo wakawa wanaendelea na hizo process zote, wakawa wameamua kufanya utaratibu huo. Lakini wakati huo huo msisahau ndugu wasikilizaji, ni kwamba maiti hapo au mwili wa marehemu unatakiwa ukapumzishwe kijijini kwetu Nilikotokea ambapo ni wilaya ya Mpwapwa, kijiji cha Lupeta, mkoani Dodoma. Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mkoi TV, ni kwamba baada ya hapo mazishi yakawa yanaendelea, maandalizi yakawa yanaendelea, kukawa kuna taarifa nyingi zinavuma kwamba pale magari yatakuwepo ya kupeleka mwili wa marehemu kama mtu ataamua kwenda Lupeta kwenda kusindikiza mwili wa marehemu na mazishi kufanyika huko, na kule maandalizi kule tayari yameshafanyika yote. Basi dada pamoja na ndugu na rafiki pamoja na ndugu wa mumewe walikuwepo pale, kaka pia pamoja na shemeji, kaka yule mwingine wakati pamoja na ndugu zake pia walikuwepo, na kaka mwenyewe na shemeji pamoja na ndugu wa shemeji pia nao walikuwepo. Kwa hiyo pale kiukweli familia ilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi, mambo yalikuwa mengi. Msiba uliendelea, siku ya tatu, siku ya nne ikafika, wakawa wamekuja hospitali ili kuweza kuchukua mwili pamoja na kulipa ile pesa. Maana siku ile ya tatu walifanya tu maandalizi yote kuhakikisha kwamba vibali vyote vinakamilika. Siku ya nne ya mapema na asubuhi walikuja kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu akiongozwa na kaka, kwa maana utaratibu uliopo ni kwamba yule aliyempeleka siku ya kwanza hospitali, basi yule ndio ambaye anaweza kufuatilia pia mwili wa marehemu. Basi mimi na daktari tulikuwa tunawasiliana kwa karibu, na nikawa namwambia kwamba bwana, ndugu yangu, hapo sasa cha kufanya wewe tusubiri, ukae kimya, uangalie jinsi gani mambo yanavyokwenda, ili hospitali iweze kupata pesa zake kupitia hawa watu ambao hawana huruma, watu ambao wamenitelekeza mimi, watu ambao wameniona mimi sifai, lakini leo hii baada ya kuonekana kwamba mimi nimefariki, wanaona kwamba hapa ndio muda wa kupata wao pesa, kwa sababu hapa mjini inavyoonekana kwamba kuna watu wanacheza michezo, wanakuwa na vikundi vya kusaidiana kwenye misiba, kwenye sherehe, lengo na madhumuni ya mtu afe, mtu apate majanga ili waweze kupata pesa. Sio kusema kwamba labda wamsaidie mtu aweze kuinukiwa na maisha yake, aendelee na maisha yake. Hapana. Na ndio maana unakuta kwamba hata mimi sikusema kwamba alishindwa kuniwezesha, aliona kwamba mimi akiniwezesha pengine ninaweza nikafanana naye. Aliona kwamba akiniwezesha kiuchumi pengine ninaweza ikaonekana kwamba mimi niko juu zaidi yake. Kwa hiyo akaona kwamba bora niwe vile vile anidumaze kiuchumi au familia nzima inidumaze kiuchumi, niweze kuwategemea wao mwanzo mpaka mwisho wa maisha yangu. Lakini pia wakaona kwamba kitendo cha kunihudumia hudumia pengine naweza nikapona nikaja tena nikawakero kwao. Kwa hiyo akaona bora wanitelekeze, hata kama Mungu akinichukua basi wao wanufaike kupitia mimi. Basi nikaona sawa, au jamii pia ujifunze hivyo kwamba tusaidiane pale tunapoonekana kwamba tuna shida au tunapoumwa, kuliko unamsaidia mtu au unafanya vitu kwa ajili ya nani, maandalizi yote yale yanayofanyika. Kama ungekuwa amenisaidia mimi basi ningepona mapema. Lakini waliona kwamba je, nikishapona mapema faida yao wao nini? Hawana faida yoyote kwangu mimi. Na ndio maana waliweza kunitelekeza kijijini, lakini nilipopambana na kuja mjini pia napo wakazidi kunitelekeza. Lengo na madhumuni wapate faida kupitia mimi. Kwa zile pole lambi lambi, basi kwa wao ni wanathamini zaidi kuliko utu ambao wangeuonesha kwangu mimi. Basi ikabidi mimi niweze kukaa kimya na kuangalia kinachoendelea au mpango wangu unaoendelea unafikia wapi. Mwisho wa siku ikaonekana kwa ile siku ya nne asubuhi wamekuja na mapema kuonana na daktari. Wakati huo mimi pale nipo pembeni nimekaa kimya, na daktari akaniambia, sasa kama ni hivyo nataka nishirikiane na wewe bega kwa bega, kwa sababu sitaki kukuangusha. Maana umeona kwamba mpango huu sisi tutapata pesa zetu, lakini pia na wewe utaielimisha jamii kupitia hili, basi sitaki kukuangusha. Akanihifadhi sehemu Pale kwa wale wanaofahamu Muhimbili, kuna sehemu pale monchwari kwa pembeni, kuna sehemu ambayo kuna mabenchi watu wanakaa wanapumzika. Basi mimi nikaa nimekaa pale kama nimejificha, lakini kila kitu kinachoendelea pale nikawa nakiona. Kaka yangu akawa amekuja pamoja na, walikuja na gari aina ya Costa. Ndani mule kukawa na jeneza au sanduku, maana sisi Wakristo ndio hivyo, kuna kuwaga na yale masanduku. Sanduku walinunua sanduku la gharama, wamepamba na maua, limekuja pale basi karibu na monchwari. Na kwa wale wanaofahamu monchwari au Muhimbili pale kuna taasisi za kidini pale, kuna Waislamu, kuna Wakristo, madhehebu mbalimbali yapo pale. Maana yake kwamba baada ya hapo mnafanya utaratibu wa kidhehebu, labda kama ni kuosha kwa Waislamu ama kuhifadhi, kupamba pamba, kufanyaje kwa Wakristo, vipo pale. Kwa hiyo wakawa wamekuja pale. Basi kakangu yuko kifua mbele na gari yake, amekuja pale, ameshuka, namuona kabisa kaka yule pale. Na mimi yani pale kiukweli yani nikataharuki. Unajua kuna vitu vingine unakuwa tu unaivihisia katika kichwa, lakini ukiviona hivi kwa macho unazidi kusisimka zaidi, na hata kama ni hasira unazidi kupandisha zaidi, hata kama ni swala la huzuni unazidi kuhuzunika zaidi. Nikaona kabisa kaka ana fulana yenye picha yangu kabisa kwamba nipumzike kwa amani. Alo, kitendo kile kwangu mimi kilinihuzunisha sana, kilinihuzunisha na kiliniumiza sana. Nikaona yani kaka, hichi ndio alichokuwa nakitaka kweli. Mimi nipumzike kwa amani, maana yake ni nife niende kaburini kwa amani kuliko kuokoa uhai wangu kweli. Na wakati uwezo alikuwa nao, sawa, Mungu ndo analipa nani, anaweza binadamu kuendelea na maisha, lakini Mungu ana uwezo wa kumfanya binadamu akaendelea na maisha hata kama alikuwa na jaribu gani, lakini binadamu pia jitihada za hapa na pale akizifanya Mungu pia anazijibu. Lakini kwa huyu ilionekana kabisa kwamba alikata kabisa kutokuwa na jitihada na mimi. Alo, kiukweli iliniuma sana, niliumia sana. Yaani kiukweli ndugu mwandishi, acha tu, niliumia sana. Nikaona sawa, yote haya ni mipango ya Mungu. Hawa ndugu zangu hawabadiliki, lengo lao kweli, wana mpango kweli mimi nitoke duniani hapa. Basi kweli nikamuona kaka nani kafika pale akiwa na huzuni feki, maana mimi naita huzuni feki. Kama ni ukweli alikuwa na huzuni, basi angeweza kunisaidia kipindi cha nyuma, lakini kwa pale nikaona kabisa ile ni huzuni feki. Kafika pale akaonana na daktari, wakaongea pale, akampeleka sehemu ya muhasibu alipo, lengo akalipe pesa na vile vibali, maana nilikuwa nimemwona ameshika bahasha mkononi. Basi na watu wengine walikuwa wamekuja pale, marafiki zake. Basi huku akiwa na huzuni usoni, na wale wengine wakiwa na matisheti, kila mmoja alikuwa na tisheti langu, wengine wana tisheti nyeusi, wengine wana tisheti nyeupe. Basi wakiwa na huzuni wameenda mpaka kule kwa mhasibu, ikabidi wafanyeje? Waende wakalipe pesa. Wakaenda wakalipa pesa pale. Kiukweli nilihuzunika sana, wanarudi mpaka pale na waona, yani ndani ya miezi 7 ndo namuona kwa macho kaka. Kiukweli iliniumiza sana, niliumia sana, nikaona kwamba hivi mimi nimemfanyia nini huyu kaka? Basi baada ya hapo, baada ya kumaliza kaka kwenda pale kwenye vibali, baada ya kumaliza kulipia pale kila kitu, kulipia mwili, kulipia zile gharama za nani za pale nilizokuwa nadaiwa ambazo ni 3,200,000, ikabidi pale wale kaka pamoja na daktari wakawa wamekuja maeneo pale monchwari, lengo na madhumuni kuja kupakia mwili wa marehemu au kukabidhiwa mwili wa marehemu kwanza, kisha kupakia mwili wangu na kurudi nao nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mazishi ambayo yatafanyika kijijini kwetu. Basi wamekuja mpaka pale. Kiukweli pale ndo muda wangu sasa wa kujionyesha na kudhihirisha au kuwaumbua.
Kaka yuko mbele na fulana yake, kwa sababu kaka alikuwa na mwili mkubwa na ile fulana ilikuwa kubwa, na vijana walikuwa wameshapangwa vizuri pale na kosta ile kwenye ile kosta ambayo ilikuwa na jeneza, ambayo ilibidi mimi sasa baada ya kukabidhiwa nihifadhiwe mule kwenye jeneza kwa ajili ya kurudi pale. Wakawa wamekuja mpaka pale karibu yangu kabisa pale bila kuniona kaka. Ikabidi mimi niinuke kwa ujasiri, maana kiukweli roho ilikuwa inaniuma sana. Nitaanzaje kufika pale? Atakuwa na hali gani atakaponiona kwamba niko hai na nimesimama mbele yake? Lakini baada ya kufikiria kwamba alichonifanyia, nikaona hapana, mimi chochote kitakachomtokea mimi sitojali tena. Nitakachojali ni kwamba kwa sababu tayari serikali imeshalipa deni lao, lakini pia na mimi lengo na madhumuni kuielimisha jamii kwa alichokifanya kaka na kumuumbua kwa makosa aliyoyafanya. Ikabidi niinuke kwa ujasiri na kwenda mbele yake. Nilivyosimama pale, kumbuka ndugu msikilizaji wa EFM na wa Mkoi TV, ni kwamba tupo jirani kabisa na mlango wa monchwari pale mapokezi. Alivyoniona kiukweli, hali aliyokuwa nayo, ndugu msikilizaji, ni vizuri tu kukusimulia. Baada ya kuniona tu, kwanza alirudi nyuma, alifunga breki za ghafla, macho alimtoka, mwili muda huo huo ukawa umepata jasho. Naona kabisa hata mapigo yake ya moyo yakawa yamebadilika. Alihamaki, alitoa macho, yani mithili ya mtu ambaye ameona kitu cha ajabu kabisa, yani kitu cha kutisha. Hakuamini macho yake. Alinitazama na kunikazia macho, haamini macho yake kwamba ni mimi ama mtu nimefanana na mimi, mtu ambaye amefanana na mimi. Aliniangalia mimi, niliongea tu jibu moja, kaka, ni mimi mdogo wako. Pale pale nguvu zilimuishia, hakuwa na la kufanya. Basi daktari akamwambia kwamba ni kweli huyu ni mdogo wako, nimekukabidhisha kwake kuanzia sasa. Mdogo wako hakuwa amekufa, bali tulifanya hivi, lengo na madhumuni ulipe deni la watu, deni la serikali, lakini pia umchukue mdogo wako akiwa mzima na afya tele. Lakini pia jambo jingine ni kwamba muwe na utaratibu wa kuwakumbuka ndugu zenu mnapowaleta katika sehemu hizi za hospitali. Muwe na uangalizi, kwa sababu huyu ni ndugu yako. Ulichokifanya kiukweli umeenda tofauti na utamaduni wa Kitanzania. Sisi tunajali kwamba kumhudumia mgonjwa, tunajali kwamba tupate pesa kwa ajili ya wagonjwa wengine wazidi kuhudumiwa. Sasa kwa kutokana kwamba angekuwa kwamba labda kweli hana ndugu kabisa, serikali ingeweza kumsaidia, lakini ndugu mupo, ili mfundishwe, basi inatakiwa tupitie njia hii. Sasa sisi tunasema kwamba mgonjwa, ndugu yako ni huyu, tunakukabidhi, amepona toka miezi 3 iliyopita mpaka leo hii alikuwa chini ya uangalizi wa daktari. Kuanzia sasa hivi, ili jukumu sasa hivi sio la kwetu, jukumu ni la kwenu nyinyi wenyewe. Sasa mtaangalia familia mnamalizana vipi, lakini tunakukabidhini rasmi ndugu yenu. Basi kwa unyonge hakuwa na jinsi, hakuwa na la kujibu zaidi ya kusema asante daktari. Kwa unyonge, kwa utaratibu, ikabidi pale anichukue mimi nichukuzane naye mpaka kwenye ile kosta. Ikabidi dereva akawa anauliza, bwana vipi jamani, mbona harakati zozote hazifanyiki? Maana vijana wale walikuwa tayari wameshashuka pale na mafulana yao, wengine ndio kama vile nilivyokuelezeni ndugu wasikilizaji kwamba mafulana kila mtu alikuwa amechapisha kwa rangi yake au yamechapishwa kwa rangi yake, mwingine alivaa mafulana meusi, wengine meupe, mbele picha yangu, mwingine nipumzika kwa amani, mwingine umemaliza mwendo salama, mwingine bwana ametoa, bwana ametoa, ametwaa, bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kila mtu alikuwa ili mradi tu katika kuhitimisha haya majonzi yaliyokuwepo. Kwa hiyo wakawa wako tayari kuchukua labda mwili wa marehemu kuweka kwenye sanduku tayari kwa kupeleka nyumbani kwa kaka, ambapo ni nyumbani kwake Mbezi. Basi ikabidi pale dereva akawa anaulizia utaratibu, vipi, mbona mmekaa mmeduaa mnashindwa? Basi Baada ya pale kufunguliwa ule mlango wa Costa, iliniuma zaidi baada ya kuona kabisa kwamba lile jeneza limewekwa pale ambalo ni sanduku limeandikwa kabisa msalaba, msalaba pale upo uko pembeni umeandikwa kabisa kwamba kufa na kuzaliwa 83, kufa 2022. Iliniuma sana, niliumia mno, machozi yalikuwa yananilenga ndugu mwandishi, nilikuwa natokwa na machozi, naona kabisa kwamba yani mimi yani kifo changu kimetangulia, mimi mwenyewe bado niko nyuma. Kweli hawa watu walidhamiria hasa kunifanyia vitu kama hivi. Basi nikaona sawa, yote heri, yote Mungu ndo amepanga, lakini pia na wanadamu pia ndo wamepanga zaidi. Baada ya hapo kaka kwa masikitiko hakuwa na la kufanya, ikabidi tu niingie mule kwenye gari. Dereva akawa anazidi kuhamaki, wewe mwili uko wapi jamani, tufanye haraka. Lakini baadaye alivyoona kwamba mimi naingia, maana wote walikuwa wamevaa sare, mimi peke yangu nilikuwa sina sare. Alivyoniangalia kwa makini, alivyoangalia zile fulana za wale wasaidizi wale, akaja akajihakikishia na yeye mwenyewe fulana yake, akaniangalia akaona, akashikwa na butwa. Mbona huyu ndo sura yake mbona inafanana na huyu ambaye amechapishwa hapa? Na mbona haionekani kwamba tunakwenda sasa kuchukua wale wasaidizi wa monchwari kutuongoza kwenda kuchukua mwili. Pale akaingiwa na hofu, ikabidi akawa mpole, akaona kabisa kwamba hapa mimi hapana, hebu ngoja ili hichi kitu hiki kina maana. Na ndio maana kuna ukimya umetawala na kuna majonzi hapa yanaendelea. Haya majonzi sio ya msiba tu, lakini kuna kitu kinachoendelea. Nikaangalia pale, dereva akaangalia mwelekeo pale, hakuwa na la kufanya zaidi ya mimi kuingia kwenye gari. Akaamuliwa gari liondoke lirudi nyumbani kwa kaka Mbezi. Basi msafara ukaanza, kaka naye akaingia kwenye gari, alishindwa hata kuendesha gari yake, ikabidi dereva akawa ameingia pale, akamchukua kijana mwingine akawa anaendesha na kurudi zetu nyumbani. Gari limekwenda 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 mpaka kufika nyumbani Mbezi. Basi pale ni kweli nikaona watu wengi nyumbani kwa kaka wametawala vilio na vifijo. Baada ya kuona gari la nani la Costa ile ya jeneza, ukaona kwamba sasa ndo mwili unawasili, wanalia na kwambia pale na kila mtu na kilio chake, kila mtu na maombolezo yake. Mziki wa maombolezo ukawa upo umeendelea kushika kasi. Basi ikabidi gari lile limefika pale limepaki pembeni, watu wakawa wanatoka, wametoka kila mmoja kufika katika eneo la uwanja. Mimi nilivyotoka tu kwenye gari, kuna baadhi ya watu wa pale majirani wananifahamu, wakawa wameshangaa, wamepigwa na butwa. Kila mtu alikuwa na mshangao wake kwamba huyu kijana huyu si ndo ambaye amefariki. Wengi wakawa minong'ono pale ikawa kila mtu ananong'ona kwa upande wake, ndo huyu kijana mwenye, ndo huyu kijana, ndo huyu, mbona hii habari imekuwaje? Basi mimi ikabidi nikawa nimehifadhiwa pembeni pale, nimekaa pale kwenye chumba kimoja cha nini cha kaka. Basi minong'ono ikawa imeendelea imeendelea inaendelea, kila mtu anaongea la kwake, kila mtu anaendelea kuongea la kwake. Ikabidi mimi nikafanyaje, nikawa naisikia ile minong'ono, lakini mingine naisikia, mingine sisikii, kwa sababu redio ile sauti ya nani pale ikawa juu, maombolezo pale pamoja na wachungaji, na waona pale wapo wamejiandaa pale wachungaji, watu hao nani wachungaji na mapadri pale, kuna nani kwaya ziko pale. Basi pale kukawa na mabuffet pale ameandaliwa tayari. Maana yake pale ilikuwa kwamba baada ya kula wasali, baada ya hapo mwisho wa hapo kuwe na nini utaratibu wa kuniaga, basi safari ianze kuelekea kijijini kwetu Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa, kijiji cha Rupeta, mkoani Dodoma. Basi taratibu zote zikawa zimeishia hapo. Nikachukuliwa tena mimi kupelekwa ndani ya nani kwa chumbani kwa kaka pamoja na pale wachungaji walikuwepo mule ndani.
Nikawa nimesikia tu sauti ya MC akiahirisha swala la mazishi pale, sikujua alichokuwa anaendelea kuongea zaidi huko. Basi baada ya maongezi ya hapa na pale kwamba bwana, hapa sasa kinachotakiwa hapa watu wafahamishwe kwamba mazishi hapa hakuna au msiba hapa hakuna, maana yake taratibu zote zitaendelea kifamilia, kwamba watajulishwa utaratibu utakaoendelea. Basi mimi nikawa sina la kufanya, nimekaa tu namsikiliza, nasikiliza maendeleo yaliyokuwa yanaendelea pale, lakini mimi mwenyewe binafsi nafsi yangu ikawa tayari imeshakubaliana na lolote litakalotokea, chochote kitakachotokea. Kama ni kufa nishakufa tayari, basi yani nishakufa kiimani, maana kiimani imeonekana nimeshakufa, lakini kimwili bado niko hai. Kwa hiyo lolote litakalotokea, watakalolipanga lolote, kwangu mimi sawa tu. Na mimi nikawa na lengo na madhumuni kwamba kule, kwa sababu wale madaktari hawana kosa na wamefanya jitihada zao, na mimi nimeweza kupona kwa usalama zaidi. Sasa leo hii sikutaka kuwa wale wapate hasara na wale, na pia kikubwa zaidi jamii nilikuwa nahitaji ijifunze kupitia mimi, maana hii katika jamii mtaani humo tunaishi kwamba unakuta watu tunaona, tunafahamu kabisa kwamba watu wanatelekeza ndugu zao, lakini hakuna funzo lolote linalopatikana. Lakini kupitia mimi funzo lazima litapatikana kwamba okay, kumbe kuna hivi vitu tunavyovifanya si vitu vizuri. Basi ni kwamba mimi lengo langu ni limetimia. Lengo langu ni kwamba jamii ijifunze kupitia na mimi, maana hapo kuna mafunzo mengi tu tunayapata, na sio hospitali tu, bali hata mitaani. Mitaani kuna wagonjwa tunao, tunaishi nao. Unakuta mtu labda shangazi kuna nani mtoto kaachiwa mtoto wa kaka yake yuko anamlea, lakini unakuta huduma anamnyanyasa, amnyanyapaa, hampi huduma ya msingi. Lakini pia kuna wa mama wapo ambao hawasaidiwi, wa baba wapo, lakini unakuta familia inamsusia mtu mmoja, wanashindwa kupeleka misaada kwa ndugu yao ambaye anauguza pale. Lakini pia kuna majirani, unaona kabisa kwamba nyumba fulani ina mgonjwa, unashindwa kufanya msaada wowote, kusema kwamba labda at least kidogo hiki nimekipata nipeleke pale, kinaweza kikamsaidia yule mgonjwa. Unashindwa, unaweza ukala chakula mpaka ukamwaga, unaweza ukawa na pesa ukatunza tu kwenye masherehe, kwenye mangoma, miziki na nini, lakini unashindwa kufanya hivi. Jamani, ibada sio tu kwenda msikitini ama sio kwenda tu kanisani. Ibada hata kuwaona wagonjwa, ibada hata kuwaona wale wasiokuwa na uhitaji kuwasaidia. Kwa hiyo ibada, ukifanya ibada maana yake ukifanya ibada ya kujitoa, Mungu anapendezwa zaidi na wanaojitoa kuliko wanaopokea. Kwa hiyo wewe unapofanya ibada unagusa zaidi moyo wa Mungu, unamgusa zaidi Mungu, kwa sababu yeye anakuangalia, anataka wewe umsaidie kupitia yani huyo anayeugua hapo, wewe ndio ukimsaidia, maana yake Mungu ameleta mkono wake hapo. Kwa hiyo tunachokuombeni jamani, msiwe kama kakaangu. Hebu fikiria kaka alichokifanya, kuita kwaya nyingi pale, kuita nani mziki, kakodi mziki, kuna magari, hebu niambie Costa, gharama ya Costa mbili kwenda na kurudi na Dodoma shilingi ngapi? Haya, kuna jeneza lile ambalo limenunuliwa pale, gharama yake ni ndefu, inafika hata milioni 2 au 1.5. Hebu angalia gharama za Costa mbili shilingi ngapi? Costa moja inaenda hata 800,000, hata milioni 1 inafika. Lakini mbili hizo zote, angalia vyakula vilivyopikwa, angalia kuna maviti, kuna maturubai, gharama hiyo yote hiyo ukiikusanya inafika hata milioni 10. Hebu niambie jamani. Kwa hiyo kiukweli, angalia matisheti yamechapishwa matisheti ya aina mbalimbali, kwa kuweka picha yangu, lengo na madhumuni kufanyaje, kuzidi kufanya msiba uwe mkubwa. Kwa hiyo lengo na madhumuni yote ni nini? Lambi lambi hizi, kuna mambo. Sasa jamani, pesa hii na utu kwanza. Mnachapisha matisheti, kuna sawa, kama kuna msiba, kama kweli umemhudumia, una haki ya kufanya hayo, lakini huduma hakuna, Unamtelekeza mgonjwa. Leo hii ukisikia amefariki, basi wewe upo tayari kulipia gharama ya hospitali, upo tayari kulipia gharama ya msiba, unaleta nini makamera, unaleta mambo mengi yanakuwepo pale kwa sababu ya huo msiba. Lengo na madhumuni upate kipato. Jamani, jamii tujifunze kwamba kinachotakiwa tufanye vitu vinavyompendeza Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo, lengo langu watu wajifunze. Lakini baada ya kutoka pale, labda pengine watu wanakuwa wanatamani, je, maisha yangu yalikuwaje na familia walinitenga mara? Hapana, maana ilitakiwa isimuliwe mwanzo mwisho na kunielewa kwamba je, nilikuwa na maana gani au daktari alikuwa na maana gani kufanya haya yote, kwa sababu ni aibu ya mwaka ambayo haiwezi kusahaulika. Ilibidi tukae na viongozi wa dini, nielezee historia yangu mwanzo mwisho. Baada ya kuelezea walisikitika sana, walimsema sana kakaangu na kuona kabisa kwamba walichokuwa wananitendea ndugu zangu si kitu kizuri. Basi baada ya hapo ilibidi alie sana, aombe sana msamaha kwangu. Basi nikaondoka na ushindi kiukweli, kwa sababu pale mimi nilikuwa nimetegemea kwa vyovyote, kwa sababu kaka ana uwezo, angeweza kunifanyia chochote kibaya. Lakini mwisho wa siku Mungu aliweza kunisimamia kuwa upande wangu, nikawa nimemalizana nao salama ndugu zangu, tukawa tumesameheana. Basi ikawa mambo yakawa yameenda vizuri, lakini lengo na madhumuni kuweza kufanya jamii yangu, jamii ya Kitanzania na jamii inayotuzunguka wote, kwamba tuishi katika amani na utulivu. Lakini cha kusikitisha tu ni kwamba baada ya hayo kupita, mwaka jana tu kwenye hizi mvua zilizokuwa zimenyesha nyesha hapa katikati, siku hiyo kakaangu alipokuwa anakwenda nani kufuatilia biashara zake katika harakati za hapa na pale, akazolewa na maji, maana pale maeneo ya Dumila maji, mvua zilikuwa nyingi. Mwisho wa siku yeye na gari lake kawa wamezolewa na maji, baada ya kuokotwa akawa amefariki. Kwa hiyo hilo inanisikitisha sana, ijapokuwa kweli nimepitia changamoto, nimepitia mambo mengi, lakini mwisho wa siku damu nzito kuliko maji. Mimi pia imeniuma sana, maana tulikuwa tayari tumeshasameheana, tumeshaweka mambo sawa, na mimi nikawa sina tatizo na familia yangu, tulikuwa vizuri tu. Lakini mwisho wa siku Mungu amemchukua. Roho inaniuma, lakini mapenzi ya Mungu siwezi kuyapinga. Kwa hiyo niseme tu basi, kama unavyojua kwamba binadamu akifa, kama kuna vitu vyake, kama vile familia ilivyokuwa imesambaratika baada ya baba kufa, basi na yeye pia na dalili zimeanza kujitokeza, maana mabucha yake pia nayo yakawa hayana mwendelezo mkubwa kama vile alivyokuwa yeye mwenyewe. Mwisho wa siku kutokea mwaka jana mpaka mwaka huu, basi baadhi ya bucha zake zimefungwa, basi baadhi ya maduka yameshuka kiuchumi. Kwa hiyo yani kiukweli inanisikitisha, tofauti na alivyokuwa yeye mwenyewe, kwa maana usimamizi wa yeye mwenyewe na usimamizi wa mtu aliowaachia ni tofauti. Lakini mi na waonea tu huruma ndugu za, yani wanangu ambao ni watoto wa kakaangu, kwa jinsi wanavyoendelea na maisha, lakini Mungu atawajalia. Ila tu niseme tu kwamba kuanzia sasa mimi naishi vizuri, naishi kwa amani, nimepona, naendelea vizuri. Kwa hiyo naiasa dunia na naiasa pia jamii yangu ya Kitanzania kwamba tuwe na mwisho mwema, tuwe na upendo, tupendane ndugu, tuthaminiane, sio tu mpaka tufikwe na umauti. Hapana, tupendane tukiwa wazima. Mimi niseme historia yangu inaishia hapa.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.